Kutoka Asia Kusini, pacha wa kike wa umri wa miezi 14 Dawa na Nima Pelden ambao wameungana wameonekana kuzungumzwa sana kwenye vyombo vya habari vya kimataifa siku za hivi karibuni wanapoelekea kufanyiwa upasuaji wa kutenganishwa. Watoto hawa ambao ni raia wa nchini Bhutan hivi karibuni wamesafirishwa hadi nchini Australia ambako wanatarajia kufanyiwa upasuaji wa kutenganishwa katika hospitali ya Melbourne Royal Children. Suala hili limenikumbusha pacha wa Tanzania Anisia na Mariness Beatus ambao walizaliwa wakiwa wameungana kifuani hadi miguuni mkoani Kagera waliposafirishwa kwenda nchini Saudi Arabia kwa upasuaji wa kutenganishwa. Pia limenikumbusha msiba mkubwa wa pacha walioungana Consolata na Mariamu wa Kikuti waliofariki dunia usiku wa Jumamosi ya Juni 2 mwaka 2018. Safari yao ya maisha ilifikia ukomo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kusini magharibi mwa Tanzania walipokuwa wanapatiwa matibabu ya maradhi ya moyo. Zipo kesi kadhaa duniani za watoto mapacha kuzaliwa wakiwa wameungana. Wapo waliofanyiwa upasuaji na kutenganishwa kwa mafanikio, wengine walipoteza maisha baada ya upasuaji, na wengine madaktari wakieleza kuwa usalama wao ni kwa kubaki wakiwa wameungana. Wakifanyiwa upasuaji kutenganishwa, basi watapoteza maisha. Utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Tiba cha Maryland, Marekani, kinaeleza kuwa pacha walioungana huzaliwa mara moja kati ya vizazi 200,000 duniani. Asilimia 70 pacha wa aina hii huwa wanawake na huwa ni pacha wa kufanana na huwa wa jinsia moja. Wanasayansi wanaamini kuwa pacha wa namna hii wanatokana na yai moja lililorutubishwa ambalo hushindwa kugawanyika moja kwa moja. Wafuatao ni baadhi ya mapacha walioungana ambao wana umri mkubwa zaidi duniani ambao bado wako hai hadi leo hii. Wa kwanza ambao ndio mapacha wenye umri mkubwa zaidi duniani ni Ronnie na Donnie Galyon. Hawa walizaliwa Oktoba 28 mwaka 1951 katika hospitali ya St. Elizabeth huko Dayton, Ohio nchini Marekani, na sasa wana umri wa miaka 67. Kitabu cha kumbukumbu cha Guinness kiliwataja pacha hawa kuwa ndio pacha walioungana wenye umri mkubwa zaidi na ambao wako hai mwaka 2009. Ronnie na Donnie wameungana kutoka mfupa wa kifuani hadi kwenye eneo la juu la sehemu za siri. Pacha wengine ni Lory na Georgie Chapel ambao hadi sasa wana umri wa miaka 55. Pacha hawa wameungana kichwa. Walipozaliwa walipewa majina ya Lori na Dory, lakini mwaka 2007 Dory aligundulika kuwa ni mwanaume, tofauti na walivyodhani mwanzo. Akalazimika kubadili jina na kuwa George. Abigail na Brittany Hensel ni pacha wengine ambao wameungana na wako hai hadi leo hii. Walizaliwa mwaka 1990 huko Minnesota nchini Marekani. Mpaka sasa wana miaka 28. Kila mmoja wao ana mkono, shingo, moyo na mapafu yake binafsi. Hata hivyo, viungo vyao vya kuanzia kiunoni hadi miguuni vimeungana. Wapo pia pacha walioungana ambao wana umri mdogo na wengine walifariki katika umri mdogo wakiwa wameungana. Moja kati yao ni mapacha Cameron na Caden Hayes ambao walizaliwa March 31 mwaka 2010 katika hospitali ya Brianna Mans ya Chuo Kikuu cha Illinois Chicago nchini Marekani. Walikuwa wameungana kuanzia eneo la kifua na walikuwa wanatumia moyo na ini moja. Walifariki miezi 16 baada ya kuzaliwa baada ya kupata maambukizi yaliyopelekea moyo wao kutofanya kazi vizuri. Wengine ni Krista na Tatiana Hogan. Pacha hawa walizaliwa mwaka 2006 huko Vancouver, Canada, na hadi sasa wana umri wa miaka 12. Wawili hawa wameungana kichwani, jambo linalosababisha wote kutumia ishara za ubongo pamoja, hisia pamoja na mawazo. Utafiti pia ulithibitisha kuwa kila mmoja wao anaweza kuona kitu ambacho mwenzie anakiona. Na watatu ni Tatiana na Anastasia Dugaru ambao walizaliwa Januari 13 mwaka 2004 nchini Roma. Pacha hawa wameunganika kichwa. Juni 7 mwaka 2007 wakiwa na umri wa miaka 3 walitaka kufanyiwa upasuaji ili kutenganishwa, lakini madaktari waligundua kuwa kuna uvimbe kwenye ubongo wa pacha mmoja. Mwezi Agosti mwaka 2007 madaktari wa hospitali ya chuo kikuu cha Rainbow Babies na Children of Cleveland walitangaza kuwa hawatawafanyia tena upasuaji mapacha hawa, kwani upasuaji utahatarisha uhai wao. Bila shaka umepata kufahamu baadhi ya mapacha wengine walioungana katika maeneo mbalimbali duniani kwenye top 5 ya leo.
Endelea kukaa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Pia pita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janeth Mesomapya.